Leo maana yake nini? Hivi wewe mzee una akili kweli mzee mwenzangu? Hebu njoo hapa. Wewe uko timamu?
Niko vizuri.
Wewe kumchukua mke wa mtu na kuishi naye ndani kwako? Wewe hujui kama mwanao umeozesha?
Yamekuwa hayo. We baada ya kusalimiana kwanza, hayo mengine atazungumzana. Koma, sijui nini, hayo yote yametokea wapi?
Salamu ya nini? Wewe ulikuwa unaitaka salamu? Au wewe salamu ni msingi wa maendeleo yako? Wewe ungekuwa mtu mzima unataka salamu na mimi wakati mwanao kaja kwako, kwa nini usimchukue mwanao ukamleta kwangu? Ili mradi tuyajenge watoto waishi pamoja. Wewe hayo kuyataka leo sasa hizi. Shika adabu yako. Kama unataka salamu yangu, mbebe binti yako, mpeleke kwa mwanangu, mimi na wewe tutasalimiana. Kama la sivyo mimi na wewe tukionana maadui, tena mahasimu wakubwa.
Yamekuwa hayo. Haya.
Mungu Baba, napiga goti, naomba wako msaada, maana wewe ndo muweza. Ha, kila nalofanya mi mbona linakwenda mlama, linakwenda mlama.
Halo.
Yeah, mambo?
Poa, mzima?
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Shwari.
Ah, fresh. Uko wapi?
Niko nyumbani.
Ah, uko nyumbani? Ah, samahani lakini tunaweza tukapata muda tukaonana leo.
Saa ngapi?
Ah, wewe tu ambao utapata muda wako kwa sababu mimi leo niko free. Kwa hiyo utaangalia ratiba yako muda gani ambao unaweza kupatikana.
Okay, sawa. Basi subiri kwa dakika moja nitakupa jibu.
Ah, basi sawa, nakusubiria basi.
Ah, poa.
E Mungu Baba, simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalo.
Kwanza nikupe pole sana.
Asante.
Kwa sababu changamoto kama ambayo wewe imekukuta ni changamoto kubwa sana. Isitoshe ni mtoto wa kike. Kwa sababu kupigwa, kunyanyaswa sio jambo zuri. Unajua mimi niseme kitu kimoja. Unajua sisi wanaume tuko tofauti sana. Na kila binadamu ameumbwa tofauti. Wapo wenye roho mbaya, wapo pia wenye roho nzuri. Na sio kila mwenye roho mbaya basi atakuwa na roho mbaya sana. Na sio kila mwenye roho nzuri atakuwa na roho nzuri kama unavyofikiria.
Ukisema hivyo unakuwa unamaanisha nini?
Unajua Leila, mimi muda mrefu sana nilikuwa nakuangalia. Muda mrefu sana nilikuwa nakufuatilia. Toka kipindi kwa na mume wako nilivutiwa sana na wewe Leila. Yaani nakupenda.
We Momo, imeanza lini hiyo tabia?
Unajua nilishindwa kusema mapema kwa sababu sikutaka niongee haya kabla. Lakini nilivumilia sana ujue Leila.
Sawa, nimekuelewa. Ila naona kama umenistukiza, maana sijategemea kama utaniambia hivyo. Usijali, nipe muda kwa hilo. Nifikirie, maana unajua tena. Mtu aking'atwa na nyoka tu hata jani likimgusa anaona kama ni yale yale. Kwa naomba nivumilie.
Basi sawa. Nimekubali, nitavumilia huo muda unaotaka wewe. Lakini naomba unielewe, naomba unikubalie.
Haya, sawa.
FAKE SMILE, FAKE SMILE, mimi nacheka kiuongo.
Purchase your tracks today.
Ah, fake smile.
Kwa hiyo mke wangu,
Naomba mama.
eti kwani mtoto wa kike au wa kiume?
Mbona kwanza mimba na mwezi mmoja unaweza mtoto wa kike au kiume kweli jamani?
Labda nyinyi si mnakuwaga mnajua nyinyi.
Ah, ndio mwezi mmoja naweza kujua. Basi usubiri tu akizaliwa utajua ni mtoto gani.
Kwa hiyo wewe mtoto utamwita nani?
Kwa hiyo ushaandaa hadi na jina jamani.
Ila kelele mwenzako hii.
Wa vipi hapo mboi?
Yaani wewe dogo una heshima kweli yani. Wewe bado unamketa shikamoo, eti wewe vipi? Wewe unanipata mimi.
Wewe vipi yani tumekutana na kusalimia salamu, bado useme fresh wewe kama kawa, unaweka mambo yako ajabu ndo nini sasa?
Wewe dogo nisikize. Nyinyi vijana wa sasa hivi nyinyi mwisho kuvuta bangi, sisi tena ndio mmeanza kutudharau mnatuona wadogo. Naomba kuwa na heshima. Sio ushanielewa?
Au kisa na wewe urefu wako. Eh? Urefu wa twiga ule mbonda simba mbugani huo. Usikuke mimi mwenyewe ukanikakaka hapo wenyewe.
Wewe
Wache kelele kwa.
Mwenyewe si unajua nataka mtoto, sio
Sawa, ndo subiri. Ndo kwanza mimba ya mwezi mmoja uanze kuuliza kike au kiume ya mwezi mmoja kweli? Mungu apende.
au sikiliza nikwambie. Kama ya kiume twenzetu tukamuongeze nanilia pale.
Kumbe ndogo yako hii.
Ah, twende bwana nikakuongezee kidogo.
Acha hizo. Tukae zetu hapa tumepata upepo tukae hapa.
Usifanye hivyo. Ah, sikiliza bwana. Kwani hutaki hata kumuongeza visikio kidogo? Kwanza usikute hana kucha, tukamuongeze na kucha bwana.
Sasa mwezi mmoja ikuchana tukae hapa. Tukae hapa hapa.
Twende bwana mke wangu ndani basi, hata ukanipepe. Mwenzako wewe mimi nahisi hata mgongo wangu hapo unaniuma. Twende basi ukanikande.
Nakumai.
Twende bwana eh. Wewe nini twende bwana.
Umeanza hivyo.
Dogo na heshima hiyo, nitakubamiza ukutani sasa hivi.
Ah, wewe nani mbamizo kutane?
Oa, jiheshimu sawa? Jiheshimu. Sio umenielewa?
Uona wana mbana ni hivyo wana wewe. Eh, au kisa urefu wako.
Dogo nitakubamiza ukutani.
Wewe nani mbamizo kutane wewe? Ah, wewe bwana kamba genzo baba yako huko.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi, na huzunika hata sichu.
Vipi ndugu yangu?
Da, kama kawaida mwanangu.
Da, kitambo kinoma mwanangu. Vipi lakini?
Da, chelea pina mwanangu.
Mtaani kwetu kuna semaje?
Da, gudi gudi.
Sana sio?
Ya.
Da, nielekeze ndugu yangu.
Da, tupo mwanangu.
Sasa mbona kama kinyonge ile, yani umeniona unaona kinyonge vipi mzee?
Da, ile ile mwanangu, sema ndo hivyo nina majanga tu, piskali yangu ile mama mtu.
Una majanga?
Kuhusu mama mtu yani mzinguana yani.
Konda kuna mbeo saizi unakaa unawaza kwa ajili ya mapenzi sio?
Ah, si unajua mida mingine.
Oh, sinaambia hujabadilika mwanangu bwana, badilika bwana, usifuatilie michongo ya hela, sasa tunafuatilia masuala ya mapenzi. Unajua? Sema nini mwanangu? Vipi kuhusu bwana?
Ah, bwana na kama wiki moja hivi sijaonana naye.
Ah, usiniambie.
Yaani sure ninachokwambia.
Si mitaa yake yote sio hiyo mtaani pia.
Yaani kapotea tu ile ghafla ni sijamuona.
Au sio?
Eh.
Du.
Sema jeshi umerudi mtu mmoja baridi tunasebenza ndo vile vile bila kuchoka.
Baridi mwanangu, amponye poa.
Au sio?
Ya.
Ah.
Baridi sema nini mwanangu, mimi naingia mtaani mida hii.
Au sio?
Ya. Sema mimi nimeenjoy kutana mwanangu.
Baridi basi. Tutasomana.
Bila kuchoka.
Ya.
Mama, shikamoo. Mama, nakusalimia.
Nani mamako? Unataka unipande kichwani? Kama ungekuwa unataka mimi niwe mama yako, kama ungehitaji mimi uniite mama, ungerudi kwa mumeo. Methali kwa mwanangu umetoka na mimi sio mama yako. Umenielewa?
Mama, lakini mwanao ndio mwenye makosa.
Ana makosa gani? Ulitaka kutizame tu hivyo, kutizame macho eh? Alafu wewe kwani hujafundwa? Una kungwi. Unavyoona watu ndani ya nyumba wanazeeka, kwani hawagombani? Sasa nakutuma kamwambie kungwi wako, mwambie kungwi, naomba uniweke chini, unibambikie mtama, unifunde tena kama hujarudi kwa mwanangu. Ukikutana na mimi, pita kushoto nipite kulia. Mimi na wewe salamu sitaki.
Hakuna jema likaonekana zuri kwangu, kila zuri linaonekana baya tu.
Purchase your tracks today.
Hivi kwa nini imekuwa upande wangu? Ni kweli na tabasamu usoni haimaanishi na
Leila, unajisikiaje hapa?
Ah, najisikia tu raha.
Kwanza asante sana Kwa kunikubalia ombi langu. Najua ilikuwa ngumu sana kunielewa mwanzo, lakini mpaka sasa hivi tumefikia, mimi nashukuru sana.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli.
Na ilikuwa rahisi kukufikiria kweli kwa sababu nakufahamu, najua tabia zako, kwa hiyo ilikuwa rahisi tu kukufikiria.
Unajua hata kipindi uko na Kilomo pale mwanzo ilikuwa lini nitapata nafasi nitakaa na wewe kama hivi, nilikuwa natafuta sana hiyo chance. Lakini nashukuru sana leo nimeipata.
Ndio ushaipata sasa, itumie.
Kweli eh? Imekuwa bahati sana kwangu. Unaonaje mazingira ya hapa kwanza?
Ni mazuri japokuwa sio sana ila mazuri.
Sio sana.
Na enjoy.
Una enjoy eh? Kweli eh? Hebu kula kwanza.
Baby, kwako naiona pepo, kwako na enjoy, tuna furaha, tuna vicheko, tunajienjoy. Mapenzi yanaanzaga tu kama utani, mara unazama mazima, wakunitoa sidhani, mara nishati ya nanga. I give you banana, unakula ndizi na maganda yake. Oh mama, chachu ya ndimu ndio radha, takupenda till I die.